Sasa hii ni kwa ajili ya watu wenye uchawi mwilini, wenye mashetani, watu wenye nuksi. Anatumia hii kupaka.
Okay. Anapaka.
Anapaka tu.
Anaweza kalamba.
Unalamba tu, kama una tatizo tumboni itatoa uchafu wote.
Unatapika.
Hapana, utapiki.
Ila inatoa.
Inaenda kuua uchafu, yani kama kuna sihiri, yani kama kuna uchawi. Kuna watu wanalishwa uchawi. Ningeweka tu kidogo ningekushika ungeanguka.
Unadondoka.
Unadoroka na shetani anakimbia, harudi tena.
Eh?
Yeah.
Kweli.
Wallahi billahi, na nimefunga. Au hata nikiamwaga pale, mchawi akivuka anaanguka.
Mchawi
Mchawi akiluka anakula mweleka.
anadondoka.
Kwa sababu chani, ngoja nikwambie, mchawi yeyote lazima awe na jini.
Ah, lazima awe na jini.
Lazima uwezi ukaloga watu, lazima uwe na jini moja inaitwa jini tayara.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Sheikh Mwaipopo, nakuona upo na fimbo hapo. Tungependa utupe maelezo kidogo sababu naona hiyo fimbo inang'aa kweli kweli. Utupe maelezo kidogo.
Hii fimbo ni suna, ni suna ya Nabii Musa alayhi salatu wasalam, ni suna ya manabii.
Eh? Na suna ya manabii.
Kama unavyoona askofu wa Katoliki, hata askofu wa Kilutheran wanazo fimbo kuonyesha inshallah kwamba yeye ni mchungaji, lazima awe na nini?
Lazima.
Yes, ya kuwachungia. Kwa hiyo na mimi ni kiongozi, ni mhubiri, hii ni fimbo kama suna za mitume. Yes.
Umenunua mwenyewe au umepewa?
Hii fimbo nilivyokwenda Omani nilipewa.
Omani.
Pale sehemu moja inaitwa Sokoshibu.
Okay.
Yes, nilitoka nayo Omani Maskati.
Ah.
Yeah.
Labda kuna maelezo yote kuhusiana na hiki, labda wa mtu ambaye afahamu kwamba kina ukubwa zaidi yako, labda unaweza kashika.
Hii fimbo ni fimbo ya dua. Kwanza nilifanyiwa dua na shekhe mmoja Omani. Akanipa na hii fimbo, akaniambia nakupa fimbo hii kama suna utembee nayo.
Utembee nayo. Mtu yote anaweza kushika.
Yes, tembea nayo. Mtu anaweza kashika, hata unaweza kashika, haina madhara.
Maana wanasemaga kwamba kuna mtu mwingine akishika hiyo hawezi kuinyanyua, inakuwa na ukubwa.
Bwana, hapana, hapana. Huu mwezi wa Ramadhani tuseme uongo namna hiyo. Tutapata dhambi bure. Au sio shehe wangu? Hii ni fimbo nimepewa na shekhe wangu mmoja, alikuwa Oman, tulikutana naye. Akanipenda sana, akaniombea dua kubwa sana. Akaniambia shekhe, nakupa fimbo hii inshallah. Alinipa fimbo, akanipa kilemba na kanzu ya Kiomani. Yes.
Okay.
Pale Mabela. Akaniambia.
Kuna maajabu yote ambayo unayotumia kwenye hii fimbo? Eh?
Hasa watu wakija hapa na watoa majini kupitia mafuta yangu haya. Haya hapa huwa nawatoa. Nakuwa na hii fimbo.
Unatumia hii fimbo na mafuta.
Kwa dhibiti mashetani. Kwa idhini ya Mungu, na huku natumia Qur'ani yangu.
Vyote unatumia.
Vyote ndio maana unaona hapa na kila kitu.
Ah.
Na mafuta ni hii ni zeti original ambayo Mungu ametaja ndani ya Qur'ani, watini wa zaituni wa turi sinini, ndio hii.
Haya mafuta ni mafuta gani?
Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati Nuru, sura 24 aya 35, ni nuru juu ya nuru. Kwa hiyo hii ni zeti. Unajua shehe, katika mafuta kuna mafuta ya olive oil, watu wengi wanayatumia.
Olive oil.
Yes, sasa hii ni zeti original, zaituni original, inatoka Palestine.
Ni nini? Ah, zaituni. Ah.
Hii sio mafuta ya olive oil.
Kuna wengine wanatumia olive oil.
Olive oil ile watu wanatumia tu, lakini ile ni kwa ajili ya kula watu wenye cholesterol. Sasa hii ni kwa ajili ya watu wenye uchawi mwilini, wenye mashetani, watu wenye nuksi. Anatumia hii kupaka.
Okay. Anapaka.
Anapaka tu.
Anaweza kalamba.
Unalamba tu, kama una tatizo tumboni itatoa uchafu wote.
Unatapika.
Hapana, utapiki.
Ila inatoa.
Inaenda kuua uchafu, yani kama kuna sihiri, yani kama kuna uchawi. Kuna watu wanalishwa uchawi.
Kuna watu wanalishwa uchawi.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo mafuta yana kazi kubwa.
Kubwa sana.
Umeyaita majina gani? Kwa sababu kuna baadhi ya watu tumeona kama ya kwako hayo, lakini wana majina yao.
Mimi naita mafuta matakatifu, mafuta matukufu ya mti wa mzeituni. Mfano ungekuwa na shetani hapa hapa, ningeweka tu kidogo ningekushika ungeanguka.
Unadondoka.
Unadoroka na shetani anakimbia, harudi tena.
Eh?
Yeah.
Kweli.
Wallahi billahi, na nimefunga. Na wewe harudi tena.
Shetani arudi tena.
Haya mafuta. Na kuna watu wana nuksi na mikosi. Kila analofanya mambo yake hayaendi. Kila anachofanya mambo hayaendi. Ni watu ambao wamefanywa ushirikina na wapo mafuta hayo.
Yametoka wapi umesema?
Palestine.
Palestine.
Yes. Pale wanapopigana wa Palestina na Waisraeli.
Kuna msikiti unaitwa msikiti wa Baitul Muqaddas. Basi pembeni ya milima ile au ya eneo lile ndio wanatoa mafuta haya.
Wanatoa. Na wewe ulienda kuyafuata mwenyewe au uliletewa?
Sikwenda, sitaki kusema uongo shekhi. Ama mafuta mimi naletewa. Ngoja yakija nitakuita siku moja uje uyaone.
Oh.
Uje uyaone kabisa kwenye mapackage yake nitakuletea, utakuita.
Na nguvu yake.
Uje uyaone. Au hata nikiamwaga pale, mchawi akivuka naanguka.
Mchawi
Mchawi akiluka na kula mweleka.
anadondoka.
Kwa sababu chani, ngoja nikwambie, mchawi yoyote lazima awe na jini.
Lazima awe na jini.
Lazima uwezi ukaloga watu, lazima uwe na jini moja inaitwa jini tayara. Jini tayara ni jini wa kuluka. Ukisikia huyu mwanga anampanda yule jini analuka. Yes.
Kwa lazima uwe na jini tayari.
Lazima. Na unapokuwa mchawi unafuloga watu, lazima uwe na jini. Huwezi kuloga watu kwa maneno, ni uongo. Yule jini ndio anaweza akapeleka nguvu ya giza kwa yule mtu. Mfano kama mimi naye jini wa kichawi naweza nikakuloga tu wewe. Namtuma jini, kwa sababu jini kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema anapita kwa kutumia mishipa ya damu.
Shika ya damu.
Jini anaingia kupitia mishipa ya damu. Kwa jini anaweza kapitia kupitia mishipa ya damu. Wakristo wanaita nguvu ya giza kwa sababu haonekani. Sasa yule jini anaweza akatumwa akaingia kwako akakuletea ugonjwa wa moyo, akakuletea ugonjwa wa kansa, akakuletea pressure, akakuletea ugonjwa wa figo, ugonjwa wowote.
Anautaka
Alafu unaenda hospitali unaonekana ugonjwa unatibiwa uponi, kumbe yeye kakuletea.
kukuletea.
Yes. Kwa uwezo kumloga mtu lazima uwe na jini, lazima.
Na hilo jini lipo mahsusi kwa ajili ya kuwadhuru
Wapo majini mahususi kwa ajili ya kudhuru watu.
watu.
Ni viumbe wabaya sana. Na ndio maana tumeambiwa ni haramu kufanya hiyo kazi. Ni haramu.
Kuna baadhi ya watu wanasema wanaweza kuishi na majini. Kuna majini wazuri na majini wabaya.
Sikiliza acha nikwambie. Hayo ni maneno ya uongo na ni maneno ya kihuni. Unaposema unaweza kuishi na jini, unaweza kuishi naye, lakini unakwenda motoni kesho. Unakwenda motoni. Ni sawa wewe useme unaweza kuishi na jambazi, serikali itakuacha? Basi. Na Mungu hawezi kukuacha. Jini muovu unaweza ukawa naye, lakini unafuata uovu wake. Uwezi kukaa na jini muovu alafu wewe ukasema ni mtu mwema. Ukikaa naye unafuata uovu wake. Jini mwema huwezi kumuona ovyo ovyo.
Haonekani.
Utamuona vipi yeye ni mwema yuko jinini? Kazi yake yeye sio kudhuru watu.
Lakini yupo jini mwema.
Yupo, wapo. Majini ni viumbe kama binadamu wengine brother. Ni kama binadamu wengine. Wanafanya mambo yote kama tunafanya. Wapo majini wazinifu. Jini mzinifu akikuingia wewe kazi yako ni zinaa tu. Wapo majini walevi wavuta bangi, akikuingia jini kazi yako ni bange tu na pombe. Majini wapo wengi, na haya mimi nimeshaona Arusha. Kuna bwana mmoja alikuja, alikuwa na jini mlevi. Yakipata tu pesa yake anakaa baa mpaka inaisha.
Hadi inaisha.
Cha pombe si cha mchezo. Nilimtoa huyo jini.
Ulimtoa?
Nilimtoa na yuko sasa hivi ni mtu safi. Mtu safi.
Unaweza kumuona mtu kwamba huyu ana jini.
Namjua. Mimi ukinieleza tu.
Kumwangalia tu.
Mimi ukinieleza bwana mimi naumwa hiki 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 najisikia hivi, kuna maswali nitakuuliza. Ukiniambia tu nitakwambia una jini. Na jini wako sio wa kupanda, ni wa mateso.
Mateso.
Wewe una jini wa kupanda, namtoa hapa, namuita hapa na anakuja. Yeah. Yeah. Kwa majini bana ni viumbe wabaya.
Okay. Sasa watu watasema kwamba haya mafuta unayo ambayo unatumia ni kwamba kuna baadhi ya wachungaji wanatumia mafuta kama ya kwako. Kama Mwamposa anayo mafuta ya upako. Naye anasema kwamba anatoa vifungo mbalimbali ambavyo vimefungwa na watu wabaya. Kwa upande wako, watu wakisema kwamba wanatumia kama mafuta ya Mwamposa, utawajibu vipi?
Kwanza mimi nisingetaka kumjaji Mwamposa kwa sababu yeye ana imani yake, na kumjaji tukua kama tunamuonea tunamdhulumu, kwa sababu hakumlazimisha mtu kwenda pale, watu wanaenda kwa hiari yao. Unajua shehe, tunapozungumza mambo ya dini tuzungumze kwa haki, tusizungumze kwa chuki. Mwamposa watu wanaenda kwa imani yao, hakuwaita watu wote waende. Na mimi sijamuiga Mwamposa kwa sababu Qur'ani ndo naiiga. Qur'ani imeniambia niyatumie mafuta.
Tumia mafuta.
Yes, na Qur'ani imeyasifu.
Na anasema mafuta yanatibu kabisa.
Tena Mungu anasema ni nuru juu ya nuru. Aya ya Qur'ani hii hapa ipo aya.
Nuru juu ya nuru.
Umeona sura ya 24.
Unapata shida sana usipotumia miwani.
Sura ya 24.
Sura ya 24 aya 35. Sawa sawa eh? 24 hii hapa aya.
Okay.
Unaona? Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Mfano wa nuru yake anayoongozea waja wake ni kama shubaku lenye kuwaka, ndani yake taa iliyomo katika tungi, yani chemli, tungi. Tungi lile ni kama nyota ing'alayo. Tungi lile ni kama nyota inayong'ara sana, ing'alayo, inayowashwa taa hiyo kwa mafuta yanayotoka katika mti wa mzeituni.
Okay.
Haya mafuta yanawaka, mafuta yanawaka ya mzeituni, yanang'aa sana na unayaona, yanayotoka katika mti wa mzeituni.
Qur'ani inasema hivi.
Tena Mungu anasema mti huo hauko mashariki wala magharibi. Umeelewa?
Ndio.
Mungu amesema hivyo. Kwa hiyo ni mafuta ambayo Mungu ameyataja ndani ya Qur'an. Sasa kama Mwamposa naye anatumia aya, ina maana na yeye ameifuata Qur'an, lakini hajaiamini yeye.
Na yeye amefuata Qur'ani.
Kama anatumia olive oil, na yeye labda ni yale yanayotoka Spain na Italy.
Yanaitwa olive oil.
Yapo mengi hata pa Dar es Salaam, yako mengi sana.
Nayo ana kazi kama anataka kazi kubwa.
Hapana, yale kazi yake ni kula.
Kazi yake ni kula.
Ni kula.
Sio kutoa vifungo vya kuchawi.
Hapana, yale ni kwa ajili ya chakula kwa watu wenye cholesterol.
Kwenye cholesterol unasema?
Cholesterol, yani watu wenye mishipa yao imejaa mafuta yaliyoganda, na watu wenye visukari na pressure. Yes, yale ndo mafuta yao.
Sawa, neno lako moja kwa wale ambao wanakutizama kuhusiana na hiki ambacho umekizungumza kwamba sasa hivi unaweza kumtoa mtu yoyote kifungo ambacho amefungwa cha kichawi, lakini pia cha majini unaweza kumtoa kwa kutumia hayo mafuta.
Neno langu ni watu wamche, tumche Mungu. Tufanye kazi za kihalali za kisheria. Na mtu atakayehitaji sisi tupo. Aje tu paka Magomeni hapo. Akifika Magomeni Mwembe Chai atupigie simu. Tutamwelekeza vizuri atafika. Akifika tu Mwembe Chai atupigie simu. Au akifika Kagera kwenye sheli hiyo ya Oilcom. Sheli ya Oilcom ya Kagera hapo karibu na kituo cha mwendokasi, kwenye njia panda ya kwenda Tandale, basi atupigie simu.
Namba ya simu.
Atatupigia simu. Namba yetu ya simu ni 0756 36 19 06. Akiwa tayari tutampokea mtu yote wa dini yoyote. Naam.
Anasumbuliwa na malazi hayo.
Yes.
Yes, bwana, huyu ni Sheikh Mwaipopo. Kama unasumbuliwa na malazi ambayo ameyataja hapo, basi unaweza kumtafuta kwa namba hiyo ambayo inapita hapo kwenye screen. Yes.